Wewe niko ambaye niko Yehova. Onekanika Yesu, onekanika Roho Mtakatifu. Ye, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Imba amen, amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Pazie tena sauti. Amen, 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 hallelujah. Amen, hallelujah. Yesu, amen. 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 Wewe ni Bwana, amen. Yesu, amen. Amen. Ni wewe. Oh, amen, amen. Yesu. Amen. Oh, twainua jina lako. Amen, hallelujah. Twainua jina lako. Amen, hallelujah. Oh, twainua jina lako. Amen, hallelujah. Yesu, twainua jina Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Yeye wastahili, imba wastahili, yeah. Yesu wastahili, Yesu wastahili, yeah. Yesu wastahili. Elele, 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 elele. Yesu wastahili Bwana. Wastahili, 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 wastahili. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ele, ele, ele. Hallelujah. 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 Yesu unaweza. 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 Yeah. Yesu unatosha. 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 Paza sauti yako. Mwambie Bwana wewe unatosha, mwambie Bwana. Yesu. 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 E Bwana unaweza. Unaweza. Yeah. Oh, oh, Yesu, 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 Yesu. Wewe unatosha. Peke yako, peke yako, peke yako glory. Peke yako, peke yako, peke yako Yesu. Peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako. Wewe unaweza. Unaweza. Naweza. Unaweza. Naweza. Hebu pazie Bwana sauti yako, mwambie Bwana unaweza. Inua kinywa chako, mwambie Yesu unaweza. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Usinyamaze kimya, mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana unaweza. Mwambie Bwana unaweza. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana wewe unaweza, mwambie Bwana. Naweza. Wewe Bwana unaweza, wewe Bwana unaweza. Paza sauti yako tena. Yesu unaweza. Paza sauti yako, paza sauti yako. Mwambie Bwana wewe unaweza. Mwambie Bwana unaweza. Come on the church. Mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana unaweza. Hey, Bwana. Hey. Yesu unatosha Bwana. Unatosha. Ndio Bwana unatosha. Ndio Yesu unatosha. Ndio Bwana wewe unaweza. Ndio Yesu unatosha. Ndio Bwana unatosha. Unatosha, unatosha Bwana. Unatosha Yesu. Yesu unaweza. Mwambie Bwana unaweza. Mwambie Bwana unaweza. Mwambie Bwana unaweza. Yesu unaweza. Rekaramandere bobo santaraba. Yeribo shika.
Unaweza Yesu
Ni wewe Bwana
wa kuabudiwa,
ni wewe Bwana
wa kuinuliwa,
utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Bwana
wa kuabudiwa,
ni wewe
wa kuabudiwa,
ni wewe
wa kuinuliwa,
utukufu
na heshima
vina wewe Yesu,
ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe
wa
ni wewe utukufu Yesu, Yesu, vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, Bwana ni wewe Yesu, Yesu, ni wewe, ni wewe, utukufu na heshima ni wewe, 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 wewe. Oh, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Bwana ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Bwana ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe
Yehova.
Yeye Yesu, yeye peke yake wa kuabudiwa.
wa kuabudiwa. Ni wewe,
Mwambie Yehova,
Ni yeye Yesu, yeye peke yake wa kuabudiwa. Mwambie Bwana ni yeye peke yake wa kuabudiwa, maana imeandikwa, hapana jina jingine tulilopewa sisi litupasalo wanadamu kuokolewa kwalo. Dar es Salaam waokolewe, Tanzania waokolewe, Afrika iokolewe, Amerika iokolewe, Ulaya iokolewe. Ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, jina la Yesu peke yake, sio majina yao, sio majina ya mitume, sio majina ya binadamu, sio majina ya manabii, sio jina la Buddha, sio jina la Allah, sio majina yao, ni jina la Yesu la kuabudiwa, la kuinuliwa, maana ni yeye peke yake anayeishi. Mwadhimisha Bwana, mwambie unaishi, unaishi milele, milele iliyopita na milele ijayo. Yeye ni Bwana. Mwambie unaishi milele, unatawala milele. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye kuogofya, uliumba mbingu za mbingu na jeshi la mbinguni linakuinamia, linakusujudia. Mwambie Yehova, hapana wa kulinganishwa na wewe. Kuzimu hailinganishwe na wewe, shetani aitwaye Ibilisi halinganishwe na wewe. Ni Yehova, matendo yako yanatisha kama nini. Ni wewe. Mwambie Yehova, unaiwekea mipaka bahari, piga kelele. Mwambie ni wewe uliyekausha bahari ya Shamu. Nenda mbele za Bwana, mwambie ni wewe uliyebadili maji machungu mahali pale paitwapo Mara, Israeli wakanywa maji matamu. Yeye ndiye Bwana, yeye peke yake, yeye ni Adonai, yeye ni Argebo, yeye ni El Shaddai, yeye ni Yehova, ni Yehova Nisi, ni bendera yetu, ni ushindi wetu. Yeye ni Yehova, ni Yehova Rafa, Mungu atuponyaye. Yeye ni Yehova, ni Yehova Jire, Mungu mpaji. Yeye ni Yehova, ni Yehova Mekadesh, Mungu atutakasaye, Mungu atutakasaye. Nenda mbele za Bwana, maana imeandikwa, pazia la hekalu lilikatika vipande viwili kutoka juu hata chini. Sasa tunayo ya safi kwa damu ya mwana-kondoo kupaingia patakatifu pa patakatifu. Nenda mbele za Bwana, nami kwa damu ya mwana-kondoo ninasimama na wewe, nasimama na wanawake, Simama na wanaume, nasimama na binti huyo, nasimama na kaka huyo, watakatifu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, kumwimbia Bwana sifa, kumtolea shukrani. Yeye mwenye nguvu, imeandikwa, ndani yake tunakwenda, ndani yake tunaishi na kuwa na uzima wetu. Wachawi walitaka kula nyama zetu, walitaka kutuua, walitaka tusiishi, walitaka tusiendelee, walitushikilia, walitufunga kwenye magereza yao. Umetutoa Yesu, mwambie umenitoa, mwambie Bwana umenitoa. Kama isingelikuwa ni wewe, ningekuwa wapi? Ningekuwa shimoni, ningekuwa nimepotea, ningekuwa kwa mikono yao. Kwa jina la Yesu nisimame na wewe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ni siku nyingine ya miujiza, siku nyingine ya ishara, siku nyingine ya maajabu. Ule mkono wa Bwana, mkono wenye nguvu, mkono wenye nguvu uliwatoa Israeli kutoka Misri, uliowakomboa, uliowakomboa siku ile walipochinjwa, walipouawa wazaliwa wa kwanza wanadamu, kutoka kwa yule mwana wa kwanza wa Farao, hata wazaliwa wa kwanza wa masikini, hata wazaliwa wa kwanza wa wanyama, wa ng'ombe na mbuzi na tembo na simba, wakakata vichwa. Ule mkono wa Bwana, ile nguvu ya Bwana, ule upanga ulao, ule moto ulao, unapita leo, unapita leo, unapita leo, unapita leo, unapita leo, unapita leo. Ile nguvu ya Bwana, ile wingu ya Kristo inaachiliwa leo. Ni siku nyingine, yeye anayeamini akamwone Bwana akigusa maisha yake, akigusa roho zake, akigusa watoto, akigusa huduma, akigusa biashara. Yeye ni mwaminifu, yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninaamuru hautatoka ulivyokuja. Hiyo kansa iachie, hayo magonjwa shika moto, yayoka kwa jina la Yesu. Kisukari yayoka, damu ya Mwana-Kondoo, hiyo huzuni iondoke, uachiliwe na kamba za mauti na kamba za kuzimu zishike moto na amuru kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yeye ni Bwana, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Hilo giza liondoke, hilo giza liondoke, hilo giza liondoke. Yeye ni nuru, yeye ni nuru, ile nuru wala giza hailiwezi ing'are leo kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu aliye hai wamekupangia tarehe kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninatamka unaishi, watakufa wao ni ya mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu aliye hai waliapa viapo, wameapa viapo na Yesu ameapa leo unaachiliwa, utakuwa mikononi mwao, wanafungwa wao, wanaangushwa wao, wanaondolewa wao kwa jina la Yesu. Kila silaha iliyofanyika juu yako inateketea, chumba wao wanaogoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile silaha iliyotumwa kukuangamiza inateketea, inateketea. Mbwa wao wanakata vichwa, wale nyoka wanachinjwa, wale ndege wanaanguka, ile miashara inang'olewa, ninaikatakata kwa panga wa Roho Mtakatifu, ninaiteleza kwa moto hata iwe majivu kwa jina la Yesu. Madhabahu zao ninazibondabonda, ninazibondabonda kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, mimi ni rungu la Bwana, mimi ni rungu la Bwana, na silaha ya Yesu ya maangamizi. Wanapigwa kuzimu, wanapigwa mashariki, wanapigwa magharibi, juu wanapigwa engo ya kwanza na ya pili, waliojificha baharini, tunakwenda baharini kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tena imeandikwa, je, neno langu si kama moto, si kama moto na nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Madhabahu zao inazivunja, ng'ombe zao zianguke. Maana imeandikwa, oh, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Bali ni silaha zote upate kumpinga shetani, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni falme hizo zinaanguka, falme za kuzimu, bali ni mamlaka. Hiyo mamlaka, mamlaka ya giza inaanguka. Wakuu wa giza au wakuu wa giza wanapigwa. Ajesha pepo wabaya, shika moto, ule umeme unawafuata wachawi, wasihiri, wasoma nyota, wapiga ramli kwa damu ya Mwana-Kondoo, wanapigwa kwa upanga. Kila madhabahu zinateketea kwa jina la Yesu. Miguu iliyoibiwa yayozechochwa, mikono iliyoibiwa damu ya Mwana-Kondoo inarejeshwa, Ninairejesha kwa jina la Yesu kila roho ya mauti, kila roho ya mashetani, kila roho ya uharibifu. Waachilie watu wa Bwana, waachilie watu wa Bwana. Ni siku ya kukombolewa, ni siku ya kurudi, utoke kwenye madaraja ya juu kwa jina la Yesu. Malango yafunguke, utoke kule ziwa Tanganyika, juu kwa jina la Yesu. Malango ya kuzimu inasema na wewe, funguka, toka ziwa Nyasa, juu kwa jina la Yesu. Waliokushikilia wanapigwa kwa umeme, wanapigwa kwa moto, wanapigwa kwa umeme, wanapigwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninakwenda waliko, ninakwenda waliko, ninakwenda waliko, ninamwaga damu, hiyo damu inatiririka, hiyo damu inakwenda, hiyo damu inawafuata, hiyo damu inawaongoza, hawawezi kuikwepa kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye nyumba zao, mtaa kwa mtaa, kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu aliye hai hawatakufa, wasiostahili kufa walisema utakufa, watakufa wao. Ninabatilisha kila pigo la mauti, kila pigo la uharibifu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu aliye hai, Yehova kutane na haja ya moyo wako na shida ya moyo wako. Walio wagonjwa pokea uzima kwa jina la Yesu. Waliofungwa wanafunguliwa, walioshikiliwa wanaachiliwa, fungwa zao zinaachiliwa kwa jina la Yesu. Ambao hawana chakula, yeye ni mkate wa uzima, pokea hicho chakula kwa jina la Yesu. Waliofukuzwa wanakaribishwa leo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hayo majini, hayo mapepo, roho za mashetani, roho za mauti zilizokuja katika madhabahu hii kuzuia muujiza wako, shika moto kwa jina la Yesu. Viungo vyao vinavunjika, antena zao zinaanguka, zile madhabahu zinaanguka, rada zao zinazivunja, vioo vya kichawi vinavunjika. Uachiliwe leo, uwekwe huru leo, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.